Na ninawaomba wananchi wanaolima korosho mjiandae kuwasikiliza walioandaliwa hapa kuja kutudhalilisha. Lakini ninachokisema, tudhalilisheni, tuchambeni, fanya chochote, lakini bado tutaitetea korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikaa upande wa serikali wakati wa gesi. Nilitetea serikali kupeleka gesi kokote Tanzania kwa sababu nilijua serikali inafanya haki. Nilichomewa nyumba yangu moto, mabomba ya kupeleka maji kijijini kwetu yaling'olewa, mikorosho ya baba yangu ilikatwa, minazi ya baba yangu ilikatwa, na katika prosesi hiyo nilipoteza babangu. Lakini bado nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema alhamdulillah, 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 kwa sababu niliona serikali inachokifanya iko sahihi.
No, tusiende huku. Haya ni maisha yetu, you want to kill us, na hii sio sawa. Hatuwezi kukubali katika hili kabisa kabisa. Leo mnatuambia kuna matumizi mabaya. Nani mmemshtaki? Nani mmemshtaki? Mmoja. Tunahalalisha kwa hoja nyepesi sana. Mheshimiwa Mpango, mapendekezo yangu tuzungumze namna ya kuleta hela yetu, kwa sababu hata mkitunga leo sheria, sheria hairudi nyuma, hela yetu tutaendelea kuidai. Na wanaosema sio hela yetu, hichi kiatu hamkivai nyie, kinatubana sie. Imetungwa sheria. Lakini la pili, mapendekezo la pili, Dr. Mpango, hebu kueni na huruma kidogo. Na dokta, nikwambie, mapendekezo haya yanakwenda kuiua CCM Kusini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mchangiaji asipende kila wakati anapochangia jambo lake kuwafanya wananchi hawa wa kusini hawana uwezo wa kupima jambo na badala yake kusema kwamba kusini wataenguliwa kwa ajili ya korosho.
Asante Mheshimiwa Nape.
Sio taarifa manake nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwaombe wananchi wa mikoa inayolima korosho, sio kusini tu, mikoa 17 inayolima korosho wamsamehe mamangu na shangazi yangu, kwa sababu bahati mbaya hajui analolisema. Bahati mbaya hajui, kwa sababu ni mama huyu ndio alisimama akasema tuende tukale mbaazi, na mimi nimewaomba wamsamehe. Leo nazungumzia korosho, anasimama kutoa taarifa, naomba tena wamsamehe.